Wa China Xi Jinping ametangaza kwamba ujenzi wa mfumo wake wa satellite ambao utatoa ushindani mkubwa kwa mfumo wa Marekani katika kuimarisha usalama wa China umekamilika. Wahandisi na wanasayansi waliohusika katika ujenzi wa mfumo huo wamehudhuria sherehe ya kuzindua mfumo ambao pia ilihudhuriwa na watu maarufu sana wa ngazi ya juu nchini China. Satellite hiyo ni sehemu ya mfumo wa Beidou unaojulikana kama BDS-3 na ulianza kutumika mwaka 2018 kati ya nchi zinazoshiriki katika mradi wa ujenzi wa reli unaosimamiwa na China miongoni mwa nchi nyingine. Mfalme Salman wa Saudi Arabia ameondoka hospitalini katika mji mkuu wa Riyadh baada ya kulazwa kwa zaidi ya wiki moja. Salman alifanyiwa upasuaji na kuondolewa nyongo. Taarifa ya ufalme huo inasema kwamba kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 84 ameondoka hospitali ya King Faisal baada ya kupata nafuu. Mfalme Salman amekuwa madarakani tangu mwaka 2015 na ana mamlaka makubwa sana katika nchi hiyo ambayo ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa mafuta duniani. Maelfu ya watu nchini Chile wanaendelea kutoa 10% ya akiba yao ya pesa zao za uzeeni kutokana na athari za kiuchumi ambazo zimesababishwa na janga la virusi vya korona. Mamilioni ya watu nchini Chile wameruhusiwa kutoa pesa hizo ili kujikimu kimaisha, wakati ambapo idadi ya watu ambao wamepoteza ajira imefikia milioni 2. Chile ni ya 4 kote duniani kwa idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona, lakini idadi ya maambukizi imekuwa ikipungua katika wiki za hivi karibuni. Dhoruba kali ya tropiki imesababisha ukosefu wa nguvu za umeme na mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi nchini Puerto Rico na katika Jamhuri ya Dominican, huku watabiri wa hali ya hewa wakisema kwamba dhoruba hiyo itaendelea kupata nguvu ikielekea Bahamas na pwani ya mashariki mwa Marekani. Dhoruba hiyo inavuma kwa kasi ya kilomita 95 kwa saa na imesababisha mafuriko barabarani. Miti na milongoti ya umeme imeanguka barabarani. Puerto Rico ambayo inaendelea kukabiliana na hasara iliyosababishwa na vimbunga pamoja na matetemeko ya ardhi. Na rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amehudhuria maombi ya Eid al-Adha katika ikulu ya rais na kulaani mashambulizi ya hivi karibuni nchini humo yaliyotekelezwa na makundi ya wapiganaji. Ghani ameamrisha kuachiliwa huru kwa wapiganaji wa Taliban 500 baada ya kundi hilo kutangaza siku 3 za kusitisha vita. Watu 18 wakiwemo maafisa wa usalama waliuawa katika shambulizi la bomu la kutengwa kwenye gari mashariki mwa Afghanistan jana Alhamisi, saa chache kabla ya tangazo la kusitisha vita kwa muda wa siku 3 kutolewa.